Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu. Ninapenda kumshukuru Mungu tena kwa rehema na neema ambazo anatuwezesha na utiisho wake ambao unakwenda pamoja nasi kila kuitwapo leo. Katika siku ya leo tutajifunza kufanya vitu katika vitendo. Watu wengi tuna mikakati mingi na tuna mipango mingi ambayo tumeiandika na tuna taratibu nyingi ambazo tunazifanya kila siku, lakini sio wote ambao tunafanikisha kufanya vile vitu tulivyoandika kwenye mikono, kwenye daftari, kwenye karatasi, kwenye charts zetu na mipango mingi. Mipango mingi na maneno mengi huwa havileti matunda, bali vinavyohamisha vinavyoleta matunda ni matendo. Katika Biblia inatuambia vyema kwamba basi imani pasipo matendo imekufa. Yamkini unaweza ukawa unaamini sana katika kupanga, yamkini unaweza sana ukawa ni mzuri sana katika kupanga mambo, yamkini naweza nikawa ni mtu sana katika kuongea, lakini always tambua kama hautoingiza action, kama hautoingiza matendo, ni ngumu sana kuleta matendo. Na nipo kukuambia ukweli ambao Mungu anauagiza nikuambie. Ukweli ni kwamba kama hautokuwa na vitendo katika mipango ambayo unayo, hiyo mipango itabaki kuwa hadithi, hiyo mipango itabaki kuwa ni karatasi tu, ni itabaki kuwa ni maandishi, hautaweza kuwa na matokeo. Paulo na James anatuambia nionyeshe imani yako, alafu na mimi nitakuonyesha imani yangu kwa vitendo. Sasa kama Yakobo anatusisitiza sisi kuwa na imani katika vitendo, ina maana basi kuna vitu havitaweza kuja kama hatuna vitendo. Anatuambia, e mpumbavu, ewe mvivu, mwende chungu ukajifunze njia zake. Sasa mtu mvivu si kwamba hana mikakati. Mtu mvivu anayo mikakati mizuri sana. Mtu mvivu anazo vision nzuri sana. Mtu mvivu anayo mipango mizuri sana na ana maneno mazuri sana ya kukushawishi. Ukimtazama mtu mvivu ana uwezo wa kukuambia kwamba nina 1, 2, 3, nataka nifanye 1, 2, 3, nataka nifanye hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, lakini katika ishu ya utekelezaji bado amesinzia, bado anajikunyata, bado anavuta shuka, bado hawezi kwenda mbele. Sasa unapokosa kuwa na matendo, Biblia inatuambia hivi, utakuwa maskini. Utakuwa maskini. Unapoishia tu kusema kwamba nina shamba langu napaswa nikalime, alafu bado unaendelea kuvuta shuka, unakosa kuingiza vitendo katika hicho unachokifanya, uwe na uhakika hautakuwa na matokeo sahihi ambayo yanatakiwa. Hautaweza kuleta faida sahihi ambayo inatakiwa. Lazima ujifunze kutembea sawasawa na mapenzi ya Mungu. Mungu anakutaka unapotamka unatenda, kwa sababu unapotenda ndipo Mungu anabariki hatua. Mungu abariki kile ulichokiandika kwenye karatasi. Mungu anabariki vitendo unavyovichukua, hatua unazozichukua. Mungu anabariki kazi unazozishika. Anasema hivi, nitabariki kazi za mikono yako. Kwa hiyo lazima uanze kufanya vitu kwa vitendo. Hasemi kwamba ninabariki kazi za midomo yako, anabariki kazi za mikono. Pale unapotenda ndipo utakapoanza kuona faida. Kwa hiyo usiishie tu kukalculate kwenye daftari kwamba faida itakuwa hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Hapana, vitu havitokuja kama ukiwa tu ni mtu wa kubwabwaja. Anza kufanya vitu kwa vitendo, anza kufanya vitu kwa mikono, ndipo utakapoona faida, ndipo utakapostawi, ndipo utapoona kukua katika siku yako, ndipo utakapoona kustawi katika kazi yako, na kila hatua ambayo unaifanya utaiona inastawi. Jifunze kufanya vitu kwa vitendo. Punguza maneno, weka kazi nyingi. Punguza kuongea sana, weka kazi nyingi. Naye Mungu wa mbinguni ambaye ni mwaminifu na anatubariki sisi katika baraka zake kuu, hakika hatatuacha kama tulivyo, atatuwezesha na kutusimamisha katika utukufu wake, atatuwezesha na kutusaidia katika haki yake, atatuongoza na kutusimamia katika mapenzi yake, nasi tutaona kustawi, nasi tutaona kufanikiwa, nasi tutaona Kwa sababu yupo Mungu anayetuwezesha, yupo Mungu anayetusimamia katika utukufu wake mkuu. Nikutakie siku njema na haki ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nawe ikikuongoza katika njia zako zote na kukusaidia kuleta faida na matokeo positive. Amen.